Shirika la Msichana Initiative limeelezwa kusikitishwa kwake na taarifa za kujinyonga kwa msichana Rebecca Benjamin, mkazi wa kata ya Izunya wilaya ya Nyang'hwale mwenye umri wa miaka 17, kulikotokana na msongo wa mawazo, sababu ikitajwa ni athari za kuolewa katika umri mdogo. Akizungumza leo, mkurugenzi wa shirika hilo Rebecca Gyumi ametoa wito kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza jukumu lao la kikatiba na kufanya mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kifungu cha 13 namba 17 vinavyohusu wasichana kuolewa wakiwa na umri wa miaka 14 kwa ridhaa ya mahakama, huku mwenye umri wa miaka 15 kufunga ndoa kwa ridhaa ya wazazi.
Kwanza tumesikitishwa sana na taarifa hii ya kujinyonga kwa binti huyu Rebecca Benjamin ambaye ni mkazi wa kata ya Izunya wilaya ya Nyang'hwale mwenye umri wa miaka 17 kulikosababishwa na msongo wa mawazo, sababu ikiwa ni athari za kuolewa katika umri mdogo. Na tukiikoti taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Geita, ndugu Henry Mwaibabe, walisema Rebecca amefariki dunia baada ya kujinyonga hadi kupoteza maisha kwa kutumia kamba iliyosukwa kwa chandarua kwenye kenchi ya nyumba yake. Na chanzo alikuwa akilalamika kwamba kwa nini kila akiolewa anaachika. Tunatoa wito kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza jukumu lao la kikatiba na kufanya mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kifungu cha 13 na 17 vinavyoruhusu wasichana kuolewa wakiwa na umri wa miaka 14 kwa ridhaa ya mahakama, huku wakiruhusu pia miaka 15 kwa ridhaa ya wazazi.
Tuendelee na Kurasa. Kukosekana kwa uzio katika shule ya msingi Mtakuja na ile ya Mtongani kata ya Kunduchi kumetajwa kwamba kunachangia vitendo vya utoro kwa wanafunzi. Akizungumza na Kurasa, mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Mtakuja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtongani kwa pamoja umeiomba serikali na wadau wengine wa maendeleo kusaidia ujenzi wa uzio wa shule hizo na kuzuia utoro kwa wanafunzi.
Shule katikati kuna vyoo, kuna shule na vyoo viko pembeni. Kwa hiyo watoto wanakatiza kwenda kujisaidia, wanatoka shuleni wanapita katikati ya barabara kwenda kujisaidia. Na hii barabara ni kubwa, inapita magari mengi na waendesha pikipiki unajua fujo zao. Hawastahimili kuona kuna watoto wanavuka, wanajipitia tu. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanagonga watoto kutokana na sababu hizo.
Lakini unafikiri kupatikana kwa uzio labda kutasaidia nini kwenye hizi shule?
Kutokana na uzio kutasaidia watoto hawatopata matatizo ya kugongwa na mapikipiki. Hata hivyo naongea, si unaona pikipiki inapita hivi. Kutazuia watoto kuto kupigwa na pikipiki, na hata hivyo kutoka nje, wanatoka shuleni wanategea nje kama wanaenda msalani. Lakini ukiwa na uzio na maana wako ndani, walimu watakuwa wanawaona.
Shida tunazozipata kwa ajili ya uzio kuto kuwepo katika shule yetu, moja kabisa kwanza ni utoro wa watoto. Watoto wanatoroka, wanaweza akakuomba ruhusa na kwenda toilet, lakini yeye kumbe atapita ataondoka, na inakuwa ni ngumu sisi kutambua kwamba amerudi darasani kulingana labda na mwalimu jinsi anavyoendelea kufundisha. Tulikuwa tunaiomba serikali kama itaweza ituletee uzio, au kama kuna wadau ambao wako majirani hapa wanaoweza kutusaidia kutupatia uzio, tungeshukuru zaidi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wadogo katika mtaa wa Mbezi Beach B wametakiwa kuacha mara moja tabia ya baadhi yao kurudi mitaani na kufanya biashara, kwa kuwa kwa kufanya hivyo ni kukiuka maagizo ya serikali. Mwenyekiti wa mtaa huo akizungumza na Kurasa amesema kumeibuka tabia ya baadhi ya wafanyabiashara hao nyakati za usiku kupanga biashara zao hasa katika eneo la Afrikana, na hivyo watachukuliwa hatua za kisheria.
Katika kutekeleza maagizo ya serikali, hasa maagizo ya kimkoa, niwatake wafanyabiashara kwenda kufanya biashara zao katika maeneo yaliyo rasmi. Wapo wafanyabiashara ambao wamekuwa wakirudi kinyemela kwenye maeneo ambayo wameondolewa. Niwaeleze tu kwamba serikali imeshatenga maeneo yaliyo rasmi na waende kufanya biashara kwenye maeneo hayo. Wale ambao watakiuka sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo niwaombe tu wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara katika mtaa wangu wa Mbezi Beach B, kama unaona hauko kwenye eneo rasmi, basi jaribu kwenda kwenye maeneo rasmi, nafasi bado zipo.